Naam, waligani fajetu wa Fety Media, matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Wacha nikukumbushe zile strategy nzuri muhimu za kuzifanya katika mwezi huu hapa tukiwa tunaenda kumaliza mwezi Mei. Kabla hujaisha bwana, kuna mikakati fulani ambayo wewe kama wewe kwa ajili ya kuendelea kwa mdau, mpenzi, mfuatiliaji wa Fety Media, wewe cha msingi unafuata mikakati hii hapa. Cha kwanza kabisa ni kusubscribe, kuturn on notification, vile vile kushare links kwa marafiki zako wawili watatu, then tunakuja kukutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem kutoka na huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata hizo zote tukiwa pamoja, tukiwa tuna have fun, tukiwa tuko very very happy like this. Bana, siku ya leo nimekuja kitofauti kidogo, lakini utofauti huo ni upi? Ambatana mimi sambamba mpaka tamati kwenda kujua huo utofauti tunaozungumzia hapa ni utofauti gani ambao Uncle Po kama Uncle Po nimekuja nayo siku hii ya leo. Tuwe sambamba mpaka tamati, lakini vile vile nikukumbushe tu kwamba tuna habari za michezo, burudani, mikasa pamoja na habari za siasa, zote hizo unazipata hapa, na kwamba sisi hatuna limit ya age kwamba okay, sisi wadau wetu hapa wa kutufuatilia sana sana tunahitaji wakani watoto au vijana au kina mama au sio, yani hatuna hizo vitu. So unaweza ukawa unatufuatilia moja kwa moja ukiwa na familia yako, ukiwa peke yako, ukiwa na miaka 20, miaka 50, 80, and doesn't matter umri wako ndo ukakuzuia kuwa na sisi Fety Media. Hapana. Wewe njoo kwa ajili ya kupata habari, na utakavyokuja ndo tutakavyokupokea. Kivipi hapo? Wewe ni mdau wa masuala ya michezo, unapenda siasa, unapenda entertainment news, zote utakwenda kuzipata hapa Fety Media, kwa sababu ni media kwa ajili ya wote. Nikizungumza kwa ajili ya wote na maanisha uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, sote kwa pamoja tunakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kupehana, kupashana habari moto moto. Bana, muonaye hapo katika screen ni msanii mkubwa sana ambaye amefanya mengi makubwa katika game ya Bongo Flava. Huwezi kuacha kuzungumzia Bongo Flava bila kumention jina lake huyo hapa ambaye anakutoka jina la ALIKIBA, official ALIKIBA, the king mwenyewe. Baada ya ukimya mrefu sana kwa mashabiki zake wa nje, this time around amepata kurudi na kuonesha kwamba huu ndio muda sahihi wa mimi kwenda kuwaridhisha, kwenda kuwapa burudani, kwenda kuwafurahisha mashabiki zangu ambao wanapatikana nje ya nchi, kwa sababu ALIKIBA bwana, huwezi ukasema kama ALIKIBA tu ana fans hapa Tanzania tu au East Africa au Africa tu, hapana. Tunaona fans hata kwenye ma Europe huko ana mashabiki wengi mno mno. Ukiangalia katika background yake huko nyuma kuna show mbalimbali anapiga katika nchi za Ufaransa, anapiga nchi katika nchi tofauti tofauti, Marekani pia ashawahi kupiga na sehemu zingine kadha wa kadha. Lakini this time around tupata kuona ameannounce, ametangaza kwamba rasmi ata perform katika jukwaa huko jukwaa la Afro Fest ambalo litafanyika Julai 5 mpaka 7 mwezi Julai. Jamani, Julai mtakuwa mshanifahamu hapo na maisha mwezi gani? Mwezi wa 7. Umeona atakuwa na show au ataperform katika jukwaa hilo la Afro Fest ambayo itafanyika Toronto. Toronto. Toronto sio ya nanilio ya Tabora kule, hapana. Toronto ya Canada. Umeona? So katika akaunti yake ya Instagram akapita na kushare na fans wake kuwaambia jamani, be ready. Be ready kwa ajili ya kunipokea mimi huko Toronto siku ya tarehe 5 mwezi wa 7 mpaka tarehe 7. Umeona, anakwambia excited to announce my upcoming live performance in Toronto, Canada. Yes, Afro Fest 2024 on July 5 to 7. It has been a long time coming since mwaka aliokuwa ameweka hapo ni 2018 was the last time we had an amazing experience, and I can't wait to perform for all amazing fans to see you soon. Umeona? So ni ujumbe ambao amepublish huko katika Akaunti yake hii ya Instagram kuwaambia watu kwamba tarehe 5 mpaka tarehe 7 atakuwa katika jukwaa hilo la Afro East ambalo litaanza huo mwezi wa 7. Umeona eh? So fans wa Alikiba popote mlipo huko Canada, mkusanyike Toronto mwezi huo hapo. Mna siku nyingi sana za kujiandaa. Ehe, kama ni masuala ya pesa, sijui kiingilio kitu gani gani, basi hakikisha unaendelea kujichanga changa. Ukiangalia tuko mwisho wa mwezi wa 5, so una mwezi wa 6 mzima na una siku kadhaa katika mwezi huo wa 7. So tuendelee kufanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kumsupport msanii wetu huyu ambaye anafanya mengi makubwa, licha ya kwamba amekuwa ni msanii ambaye sio mtu ambaye ni wa kuzungumza zungumza sana, always huwa anafanyaga action tu. Nikizungumza action tutakuwa mshanielewa, kwa sababu tofauti na wasanii wengine wamekuwa ni wasanii ambao wakupenda midomo midomo sana, wakupenda kujipraise praise, wakupenda kucode people kwa ajili ya kuwasifia sifia kwa mambo mengine hata ambayo hawadeserve kusifiwa. So tunazidi kuona msanii huyu amezidi kuwa na silent. Ni mtu ambaye ni mkimya, lakini mambo yake anakuja kuyafanya nadhani mnayajua, kwa sababu ni watu ambao tumezoea Alikiba alikuwa ni mtu fulani hivi wa chini chini sana, lakini katika show zake amekuwa ni miongoni mwa mtu ambaye ushafika katika show zake, katika performance zake unaona zile anavyokuwa anaimbisha mafans, au unaweza kusema anaimba na mashabiki zake, kwa sababu ngoma zake imekuwa ni ngoma ambazo watu wanakuwa wanazishika haraka kutokana ni mistari fulani miepesi, lakini katika uwepesi wake kunakuwa na vitu fulani different kabisa na nyimbo za wasanii wengine ambazo huwa anaimba. Kwanza kabisa msanii huyo tunaona anazidi kukua kutokana pia na hata wazee, watu wa kati wamekuwa wakimfuatia muziki kutokana na nini? Respect. Kuna respect kubwa sana katika matamshi ya ngoma zake, katika lyrics zake huwezi kukuta matusi ambayo yako waziwazi yanajieleza kama nyimbo za watu wengine ambazo ukisikiliza tu ukiwa na familia, basi familia moja kwa moja atajua wewe acha kusikiliza nyimbo za ajabu. Yaani moja kwa moja ile mtu anaelewa kabisa nyimbo iko nje ya mahali. So kwa upande wa Alikiba imekuwa ni tofauti sana sana sana. Si upande wake tu, pia hata kwa upande wa wasanii wake, sababu as you know ako na label pale ya Kings. Tunaona pia hata wasanii wake naona kama wanafuata nyendo hizo hizo za kuimba nyimbo zenye kuvutiwa au kupendwa na kila rika. Si kwamba watoto au vijana tu ndio wanapenda, hata wazee wa makamu pia wanakuwa wanafuatilia kutokana na nyimbo hazina ukakasi wa maneno. Sijui mtakuwa mshanielewa hapo ukakasi wa maneno nikizungumza. So vitu kama hivyo bana, msanii ana deserve kupewa support kubwa sana kwa ninyi fans wake wa Toronto, lakini vile kumsupport pia katika mitandao ya kijamii. Sometimes bana, hata sisi mashabiki huwa tunakuwa na nguvu kubwa kuliko hata wao wenyewe wasanii. Tukiamua letu sisi tunaliweza, kwa sababu wao bila sisi hakuna chochote. Lakini vile vile hii ikawa ni somo kwa wasanii wengine hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, kujifunza leo mazuri kutoka kwa Alikiba, sababu nakwambia kila mtu ana mazuri yake na mabaya yake, lakini kwa mazuri jamani, wacha tujifunze na wacha nikushauri upate kujifunza kwa hayo mazuri ambayo ako nayo, lakini mabaya yake bana mwachie. Sababu nakwambia Alikiba ni mtu wa chini chini, lakini kuna mambo fulani hivi ambayo si mazuri kiasi kwamba akija publish huku sura yake ataificha wapi? Hapana, tusihangaike kuyatafuta mabaya ya mtu, tufocus kwa yale mazuri ili tupate kujifunza yaliyo mema, si kuendelea kuchukua.